Mimi ni Mzee Emmanuel Zakaria almaarufu kwa jina la Baba Boni, mwenyekiti baraza la wazee chama kikuu cha upinzani Tanzania, chama cha Demokrasia na Maendeleo ya Watu Chadema, mwenyekiti wa wazee Arusha, jimbo hili la Arusha mjini, wilaya ya Arusha. Leo nimesimama hapa, niko naongea na makamanda wa Chadema. Peoples! Power! Peoples! Power! Makamanda mpo? Tupo! Asante sana.
No reform,
no election. Maana yake siongei na chawa, siongei na chawa, naongea na makamanda. Peoples! Power! Tuko hapa kwa ajili ya hiki huu mtafaruku uliotokea kwenye chama chetu, kutokea waasi katika chama chetu wanaopingana. Kilichouma zaidi kwangu ni wao kupingana na no reform no election. Nimeshangaa sana kwa mtu ambaye nilikuwa namheshimu sana, japo wote ni na waheshimu. Mrema anasema amesoma chuo kikuu. Mimi nimeshangaa, amesoma nini kama leo anakuja kutuambia kwamba anazuia no reforms no election. Akasema cha ajabu, akasema Mbowe amesema kwamba hakuzuia uchaguzi, ila amesema no reforms no election. Sasa no election ni nini? Si kwamba amesema hakuna uchaguzi? Hicho ni jambo la ajabu sana, maana hao ni kuchanganyikiwa. Lipo kundi kubwa sana kiasi watu wachache walioko nyuma ya Mrema ambao wanajiita G55. Ajabu, G55 ilikuwa inadai Tanganyika, walitoka bungeni. Hawa G55 wametoka wapi? G55 itashindana na Watanzania wote? Nataka kuwaonya, hakuna tofauti. Waasi wote walioko katika kundi hilo watapotea kwenye medali ya siasa. Uvumilivu una muda wake. Kesho na kesho kutwa tutawageukia, chama itawashughulikia. Hatuwezi kuwavumilia muda mrefu, wajue. Na bado ninachowashauri, milango bado iko wazi, wanaweza kurudi na kutubu na kuendelea. Tujiunge, tujenge chama, tuvunje makundi yale ya uchaguzi. Uchaguzi ulishapita. Mbowe alikubali uchaguzi ni huru na haki, na alikubali, wakapeana mkono na Tundu Lissu na kukumbatiana. Mbowe akatoa go ahead. Hii kundi imetoka wapi na iko nyuma ya nani? Hili kundi maana yake tunahisi kwamba wana kitu wanachotegemea, sio hivi hivi. Chama hiki mahali kilichofika, chama imefika patamu, chama hii imeimarika sana, sio mchezo. Hii sasa ni waonye, ni sawa kama kupanda nguzo ya umeme yenye moto wa gredi ya taifa kwenda kushika waya. Mutaungua, mutapukutika, mutaisha, mutakuwa vumbi. Kisiasa, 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 mtu unajijenga miaka mingi. Kama nyie ni watu wengine, ni watu mashuhuri sana katika chama chetu na tunawapenda sana. Kujijenga miaka, lakini siasa, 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 utaporomoka kutoka mawinguni na kuja kupiga ardhi hapa na unasagika.
Kwa siku moja, umaarufu hakuna wala nini. Chadema sio wajinga, ndio maana yake wamemchagua Tundu Lissu. Chadema ni wajanja, hawadanganyiki. Hata yule mama mliokwenda aliyopelekwa na CCM hospitali, yule mama yule maigizo kujidai amepigwa, kwani hatujui? Haya ni maigizo, maigizo. Yule ni mkuu wa maigizo, hawezi fanya kitu. Mutaisha, mtapota. Na washauri mmoja mmoja, wewe mmoja unajua jambo lako, kila mtu ana jambo lake. Wewe usifate mkumbo, na kushauri wewe mmoja, waza ya kwako mwenyewe, rudi kwenye chama, rudi, maana yake chama inawapenda. Wala Tundu Lissu amesema halipisi kisasi. Njooni tukijenge chama.
Sisi tuliogombea mwaka 2020 tulijeruhiwa na uchaguzi ule sana kwa sababu ya mifumo isiyo rafiki ya kiuchaguzi. Kwa hiyo tunaunga mkono 100% swala la reform. Kwa hiyo tuko tayari na kuongeza nguvu kuwekeza kwenye kupigania mabadiliko ya kimfumo na ya kisheria kwa ajili ya chaguzi huru na za haki hapa nchini. Mbili, maoni mbadala dhidi ya mpango wa kuzuia uchaguzi. Ikumbuke hapo mwanzo nimesema reform tunaziunga mkono. Tunasita kuamini katika mpango wa chama wa kuzuia kufanyika kwa uchaguzi mkuu 2025 iwapo mabadiliko hayatopatikana, tukiwa na sababu zifuatazo. Kwa hiyo sisi kwenye no election, njia ambayo chama kimetumia tunaiona sio njia sahihi, na ndio maana tukachukua wajibu wetu kama wanachama, wengine wanachama waandamizi, kukishauri chama chetu kwamba njia ya no election walioamua kuitumia hatuoni kama itatufikisha kule tunakotaka kufika. Moja, tunaona kuwa haiwezekani kuzuia uchaguzi kwa kuwa nje ya uchaguzi. Kujaribu kuzuia uchaguzi huku ukiwa nje ya uchaguzi itakuwa ni sawa na kufanya jinai. Uwezekano pekee wa kuzuia uchaguzi ni kushiriki uchaguzi wenyewe kwa kuhakikisha tunaingiza wagombea katika uchaguzi. Ni rahisi kwa wagombea kuhamasisha na kuongoza wananchi kuzuia uchaguzi katika vituo mahususi vya uchaguzi katika kata au majimbo yanayoelekea kufanyiwa hujuma, kuliko kujaribu kuzuia uchaguzi wote huku tukiwa nje kabisa ya uchaguzi wenyewe.